La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumatatu, juma la 9 katika kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Tobiti sura ya kwanza aya ya kwanza na sura ya pili aya ya kwanza hadi ya 8, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alisema na Mafarisayo kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeuri na jeraha za kichwa wakamfanyia jeuri. Akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Basi alikuwa na mmoja bado, bwana mpendwa wake, huyo naye akamtuma kwao mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima wakasemezana, huyu ni mrithi, haya na tumuue na urithi utakuwa wetu. Wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Basi atafanyaje yule bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuwaangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanenea wao. Wakamwacha wakaenda zao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Boniface, askofu na shahidi. Mtakatifu Boniface alizaliwa katika nchi ya Uingereza mnamo mwaka 673. Baada ya kuhitimu masomo na kupata daraja takatifu la upadre, alikwenda kuhubiri Injili Ujerumani mwaka 718. Katika majukumu yake, siku moja alitaka kuukata mti mkubwa uliokuwa ukiabudiwa na wenyeji wa mji ule. Watu walipopata habari, walinuia kumuua iwapo angeukata. Ndugu mpendwa, jambo la kustaajabisha ni kwamba kabla hajaugusa kwa shoka lake, mti ulikatika vipande vinne. Watu walistaajabu na wengi walikubali kubatizwa. Akisha kusimikwa kuwa askofu wa Mainz, Ujerumani, aliendelea kufanya kazi kwa bidii na baadaye aliuawa na wapagani mwaka 754. Katika kumbukumbu ya leo, somo la Injili linatupatia mfano wa shamba la mzabibu. Kulikuwa na mwenyeji mwenye shamba ambaye ni Mungu mwenyewe. Pili, shamba la mizabibu linawakilisha taifa la Israeli. Uhusiano kati ya Mungu na Israeli kama mkulima na shamba la mizabibu unaonekana katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 7. Pia kuna wahusika wengine ambao ni wakulima waliowekwa kulitunza shamba, watumwa waliotumwa shambani ili kuchukua matunda ya mizabibu, na mwisho mwana mpendwa wa yule mwenye shamba. Wakulima waliopewa kutunza shamba la mizabibu na kuwatenda jeuri wale waliotumwa na mwenye shamba wanaowakilisha viongozi wasiofaa ambao kwa kipindi fulani waliliongoza taifa la Waisraeli. Ni wazi kutokana na changamoto mbalimbali ambazo Waisraeli walikutana nazo, Mungu aliwatuma manabii kuwaambia wanatakiwa kufanya nini kadiri ya mpango wake. Viongozi wa serikali, wa kidini pamoja na kisiasa hawakutaka kuwasikiliza manabii mbalimbali waliotumwa na Mungu, na wakati mwingine waliamua kuwatesa na kuwaua kwa sababu walionekana kuingia maslahi yao binafsi. Mfano, nabii Yeremia alipelekwa kifungoni kwa sababu alionekana kuwa kinyume na serikali kwa ajili ya kusema ukweli. Baada ya manabii mbalimbali, mwenye shamba yaani Mungu anamtuma mwanaye mpendwa yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Bado viongozi wa serikali kule Israeli hawakumsadiki na wanamuua kifo cha aibu katika harakati za kutetea maslahi yao binafsi. Mfano huu bila shaka uliwalenga zaidi viongozi au watu wenye mamlaka kubwa katika Israeli ambao walikuwa na mpango wa kumkamata Yesu, yaani wakuu wa makuhani, waandishi na wazee. Ni dhahiri kuwa waliuelewa mfano na uliwagusa moyoni, na ndiyo maana mwishoni Injili inasema kuwa walitaka kumkamata wakaogopa makutano. Ndugu yangu na ndugu zote mnaonisikiliza, Injili ya leo inamualika kila mmoja kuwa msikivu kwa sauti ya Mungu, sauti ambayo daima inatukumbusha kuishi maisha ya uadilifu, kuacha mazoea ya dhambi, ya kuwa wana wa Mungu kweli kwa namna tunavyoishi na wenzetu. Sauti ambayo inatukumbusha kuwa chochote tulicho nacho ni zawadi ya upendeleo kutoka kwa Mungu na tunapaswa kutumia kadiri ya maelekezo yake. Mara kadhaa tunaikataa sauti ya Mungu na kukipalilia kiburi cha mioyo yetu. Tunawahukumu na kuwatendea vibaya wale wanaotuambia ukweli na kuwaona kama ni adui zetu. Kwa kutenda dhambi tunaendelea kumtesa Yesu. Tunamkataa mkombozi aliyekuja kwa ajili yetu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Boniface aliyeukubali ujumbe wa Mungu na kuutekeleza hata kufa shahidi, nasi tuweze kuukubali ujumbe wa Mungu ambao unakuja kwetu kwa njia ya amri zake na pia kupitia wenzetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Muhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.